Naendelea vizuri, mechi imemalizika kwa kiasi kikubwa. Binafsi nimekiona kile ambacho nilitarajia kuja kukiona, kwa maana Simba kupata ushindi, lakini nilikuwa najiuliza pengine ni ushindi wa namna gani. Sikuona Simba kama ingeweza kupata ushindi pengine wa mabao 4, 3 na kuendelea kama ambavyo watu wengi walikuwa wanasema, lakini kuna akili yangu nilikuwa najiuliza pia Simba wanapocheza da ni Simba ya tofauti. Kile ambacho unaweza kusema hiki hakiwezekani, kuna uwanja huu Simba wamefanya vinawezekana. Kwa nini? Na sababu zangu, na kwa nini niliwaza inaweza sio ushindi mkubwa pia na sababu zangu.
Kwa nini uliwaza kwamba Simba hawezi akashinda dhidi ya goli 4 hapa kwa Mkapa?
Unajua sisi binafsi mimi mpira ndo unaweza kusema umechukua sehemu kubwa ya maisha yangu, na uripoti na uchambua, yani naishi kwenye mazingira ya mpira muda mwingi sana. Kwa nini? Kabla ya mechi hii nilijaribu kupitia kidogo the way Orlando wanavyocheza kwenye ligi ya kwao, the way walivyocheza kwenye mechi 6 za hatua ya makundi, 3 nyumbani, 3 ugenini. Na ndio hicho ambacho nilikuja kuona kwamba Simba haiwezi kupata ushindi mkubwa. Ukiweza kuangalia Orlando the way walivyokuwa wanacheza ugenini, kwanza ni tofauti kabisa na ambavyo wamekuja kucheza leo hapa. Kwenye mechi zao za ugenini kwenye ligi ni watu ambao wazuri kwenye kuzuia hafu ya kwanza, kwenye hafu ya pili wanafungua booster zao, kwa maana kujifungua zaidi kwenda kuataka. Kwenye mechi zao hizo wameweza kucheza kwa staili hiyo na kwa kiasi kikubwa wamefanikiwa. Kwenye mechi zao za ligi ni tofauti. Wanapocheza nyumbani wana attack zaidi, wanapocheza kwenye mechi za ugenini wanakuwa na vipindi. Kuna muda unaona wanazuia, kuna muda wanaenda wana attack, kuna muda wanaangalia namna gani ya kuweza kupoza mechi, wana attack na wanafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Yes, tukija kwenye mchezo wenyewe sasa huu wa leo. Angalia namna gani Orlando wamebadilika. Kwanza inaelekea walikuwa na muda wa kutosha kwa study Simba. Simba wako bora kwa maeneo gani? Binafsi hakuna mtu asiyefahamu kwamba Simba ni hatari zaidi unapoachia muda mwingi wacheze mpira, hasa katika nusu yako. Hatari namna gani? Wachezaji hao wanaocheza pembeni, aidha mafullback kwa maana Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, au hawa mawinga Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, Bernard Morrison na wachezaji ambao wanacheza kwenye maeneo yao ya pembeni ni hatari zaidi kwenye namna mbili. Wazuri kwenye kutengeneza nafasi, kwa maana wanaweza kucreate nafasi wachezaji wengine wakafunga, lakini pia muda mwingine ni wazuri wenyewe kuweza kufunga. Namna gani wana create nafasi? Wanapo create nafasi ndio tunaona wakina Chris Mugalu wanafunga, Meddie Kagere wanafunga, pamoja na wachezaji wengine wanakuja nafunga. Angalia kuna mchezo wa leo. Kwenye hafu ya kwanza mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 45 kipindi cha kwanza zinamalizika. Simba alikuwa ametengeneza shambulizi la hatari moja tu. Shambulizi ambalo alitengeneza Chris Mugalu, alimwekea Bernard Morrison, Morrison alienda kupiga shuti na mguu wa kushoto. Lakini ukiondoa hapo hakukuwa na shambulizi lolote la hatari. Ni namna gani Orlando waliwaheshimu Simba? Hakukuwa na ubora wa Shomari Kapombe, hakukuwa na ubora wa Mohamed Hussein Tshabalala kwenye kushambulia. Hivyo hivyo kwa Pape Ousmane Sakho, Peter Banda pamoja na Morrison mwenyewe walionekana wakicheza zaidi nyuma ya watu 10 mpaka 9 endapo wao wana mpira. Hilo la kwanza.
Tobi, unadhani hayo yote yamesababishwa na kukosekana kwa Kanouté siku ya leo?
Hapana, hapana. Angalia Simba wamecheza vizuri sana kwenye eneo la kiungo. Wamekosekana wachezaji wawili, Joash Onyango pamoja na Sadio Kanouté. Kwa Onyango ameingia Pascal Wawa. Hajatumika muda mrefu, lakini angalia performance ambayo amekuja kuitoa leo. Kwangu mimi ni best, moja ya wachezaji ambao walikuwa bora. Wanazuia, wanaanzisha mashambulizi. Angalia ubora wa Orlando Pirates kwenye kushambulia wachezaji wao wale wanne watatu wa mbele. Namna gani Pascal alionyesha ukomavu wake, namna gani anaonyesha ni mzuri kwenye matumizi ya nguvu, namna gani alionyesha ni mzuri kwenye matumizi ya akili. Hivyo hivyo kwenye eneo la kiungo hakuwepo Sadio Kanouté, lakini ameingia Tadeo Lwanga, lakini baadaye tukamwona Mzamiru Yassin. Walikuwa na maelewano mazuri kwenye kuzuia wanazuia, kwenye kuataki wanataki. Angalia hata mashambulizi ambayo pengine leo yalionekana kuwa na afya kwa upande wa Simba yalitokea kwenye eneo hilo la kati. Kwa sababu gani? Orlando walikuwa na akili kubwa, walikuwa na maarifa mengi sana kuzuia hawa watu wa pembeni, na ukweli usiopingika hawa watu ni bora kwenye maeneo hayo, hasa kwenye eneo hilo la kushambulia. Kiujumla Orlando wamefanikiwa kwenye mechi hii kwa asilimia 50, lakini pengine Simba inaweza kawa wamefanikiwa zaidi. Kwa sababu gani? Umetanguliza mguu mmoja mbele. Unapopata bao moja au unapopata ushindi kwenye mechi ya nyumbani, inakutengenezea confidence kwenye mechi ya ugenini. Inaweza kawa watu wengi wanajiuliza, Simba hawana matokeo mazuri ugenini, Simba wanaweza kuondoka ugenini? Kwangu mimi siamini hilo. Kwa sababu gani? Simba ishawahi kupata matokeo mazuri ugenini. Case study season hii, Simba ndio timu pekee ambayo kwenye kundi lao imepata pointi moja ugenini, imepata point Alger. Simba msimu huu imeshinda mabao mawili kwenye CAF Champions League kabla ya kuondolewa. Ilishinda ugenini mabao ambayo alifunga John Bocco. Kwa kwangu naona Simba wanaweza kaenda South Africa wakapata matokeo mazuri na wakafanikiwa kwenda kwenye hatua ambayo inayofuata.
Shukrani sana sana.
Asante sana.